Chisano, uko poa?
Shwari kama kawaida kabisa kabisa.
Mzima? Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo vinanogesha football ni maneno ya vijiweni. Miongoni mwa maneno ambayo alikuwa anazungumzwa bwana Anicet Oura alikuwa ni teacher ama mwalimu wa Pacome Zouzoua Pedo pale wakiwa Ivory Coast pale. Sasa mechi ya kwanza mwalimu na mwanafunzi hawakukutana, lakini safari hii kuna asilimia kubwa kukutana. Tumguse kwanza huyu aliyekuwa anasemwa ni mwalimu Anicet Oura, unamzungumziaje kwanza, alafu tutagusa detail moja moja.
Miongoni mwa wachezaji bora msimu huu ambao wameingia kwenye dirisha dogo wamewaka ni pamoja na Anicet Oura. Nitakuwa muongo nisipokiri kwamba ninapomuona huwa pia ananivutia. Mimi nina maradhi kidogo kwenye mpira kupenda wachezaji ambao wana, yani ni natural talent, alafu yani wanajua kujiongeza uwanjani. Ndio mfano wa Anicet Oura. Oura anajua kujiongeza. Sometimes anajua mechi inataka nini, naye anataka kufanya nini. Nikupe mfano, Simba walicheza mechi ya FA, walicheza na Dodoma Jiji Arusha. Wale Dodoma wale walifunga uwanja, walifunga uwanja, walifunga uwanja. Anicet Oura aliwauliza maswali magumu, wenyewe akamuonyesha walipoficha white. Yes, mimi nilivutiwa na kiwango chake tangu alipoanza kuzoea mazingira sasa akawa na confidence. Unajua changamoto iliyopo kwenye timu kubwa Simba na Yanga, mchezaji mpya unapokuja watu wanakutaka mechi ya kwanza tu uanze kudeliver. Sasa ile inakuwa tofauti, mpira sio chumvi kwamba ukitia kwenye mboga na kule hapo hapo. Mpira ni mchezo wa mchakato. Kwa hiyo kwangu mimi Anicet Oura alivyoadapt tu yeye na Libasege wamekuwa wachezaji hatari sana, na hata Yanga, trust me, hawezi kuandaa game plan bila kuwazingatia wale wanaume. Wale ni watu ambao wana uwezo wa kukokota mpira wakakufuata. Duniani siku ukipata nafasi muulize beki yote atakwambia. Duniani mimi nimeshasikiliza mpaka mabeki wakubwa kwenye interview zao. Wanakwambia hawapendi kucheza na mshambuliaji ambaye akiupata mpira anakuja. Yaani unajua kuna ule mshambuliaji anaopata mpira anakusubirini. Yule anakupeni muda wa kujiandaa. Ile unaocheza na winga au striker anachukua mpira anakufuata. Anakupa beki pressure. Wewe unakuwa unarudi nyuma tu unajitahidi kusoma step zake lakini anaweza akakuvuruga. Kwa hiyo kwangu mimi Anicet ni miongoni mwa wachezaji wenye karakta hizo. Na ndio maana nasema nina maradhi hayo kwa sababu Anicet, Libasege, Pacome Zouzoua, hao ni mawinga ambao wakiupata mpira wanakuja. Yaani direct hao wanamnyima confidence beki wako. Kwa hiyo mimi Anicet Oura ni mshambuliaji ambaye ninamkubali kwa namna anavyocheza, ushambuliaji wake ni mzuri. Hakuna beki ambaye anafurahi kucheza na mtu wa namna ile. Ana uwezo wa kukokota mpira, kufungua nafasi, ana uwezo wa kulazimisha, ana uwezo wa kupiga. Alinipigia bao moja la Ulaya kwenye mechi hiyo na Dodoma Jiji hiyo waliocheza Arusha FA. Alienda alicheza na Chama akaingia ndani akakevu. Yale magoli goalkeeper utamlaumu. Hata Young Africans kwenye game plan yao lazima wakati hawana mpira kuna mtu ashamsoma kama Anicet Oura, ana uwezo wa kupiga muda wowote. Kwa hiyo nyinyi mkiwa kama timu pinzani kwenye game plan yenu lazima mjiandae kwamba Simba akiwa na mpira we have to watch Anicet Oura. Hatabiriki, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kupiga. Tunatakiwa kumfanyia marking muda wote. Either kuna maeneo tumfanyie zone marking, tufanye marking kwenye zoni, tumnyime nafasi ya yeye kupata njia, au itokee tumlazimishe Anicet Oura asirisivu mpira. Na hiyo ndio njia pekee kumkaba mtu kama Anicet Oura, Libasege, Pacome Zouzoua. Wale usiwasubiri wapokee mpira, wafanyie man marking, tight marking. Yaani akipewa mpira ushaingiza mguu, huyu mtu unamnyima nafasi ya sitan asijiandae. Ila ukamwacha akapokea Anicet Oura akaja golini kwenu, labda kama mmekuja na mpango kwamba mpira uende abaki au yeye abaki hivyo, yani bila hivyo ngumu kumzuia mchezaji wa namna hiyo.
Kwa mantiki hiyo kwamba tuseme Anicet Oura kwa sasa hivi ndio roho ya kikosi cha Simba chini ya mwalimu Steve Barker.
Exactly, mimi ukiniambia Anicet Oura na Mpanzu nani wa kuogopa zaidi? Mimi naenda na Anicet wewe. Anicet ana stamina she, sio tu kwamba anajua kupiga juggling zile jago kama Mpanzu. Anicet ana stamina pia, yani kumtoa kwenye mpira inabidi mpambane, yani ndio unamuondoa yeye.
Lakini Mpanzu japokuwa yuko flexible ananyumbulika na nini, lakini fiziki yake, yani mtu ambaye juu huku ni mbavu, ana uwezo wa kumtoa kwenye njia. Lakini kwa Anicet Oura kidogo kwangu mimi naona ni tofauti, ametitia alafu fiziki yake ni nzuri. Kama ningekuwa natengeneza mimi bango la mechi, ningeweka huku Pacome huku Anicet Oura. Hawa ndio wachezaji ambao kwangu mimi ningeona wana hatari zaidi kwenye huu mchezo.
Upande anaocheza Anicet Oura ndio upande anacheza Israel Patrick Mwenda, na miongoni mwa upande ambao umekuwa mgumu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Unaona nafasi ya Anicet Oura akipenya katika mchezo huu wa fainali, upande ambao anacheza Israel Patrick Mwenda?
Inategemea na namna ambavyo wataperform na maandalizi walionayo kwenye hizi siku ambazo wamejiandaa kuelekea kwenye fainali. Kuna muda mpira ni kama kumtime mwenzako, unajua. Inawezekana leo unaamka vizuri wewe, mwenzako hayupo on form, unammiliki, unammudu, unamburuza unavyotaka. Kuna siku yeye ataamka vizuri, atakuburuza. Nakumbuka kuna bato kubwa ya Enoch Inonga Baka na Fiston Mayele. Kuna siku Inonga alikuwa akiamka vizuri anamfukia Mayele kwenye, anamtia mfukoni. Siku Mayele alikuwa akiwaka, anawaka kweli, anawanyoosha Simba. Kwa hiyo kwangu mimi bato ya Anicet Oura na Israel Patrick Mwenda huwa kama atacheza yao, naiona itakuwa nzuri na italeta ladha kwenye mchezo, kwa sababu hizo nafasi zote wanacheza wachezaji ambao wana uwezo wa kuwa na maamuzi kwenye mchezo. Anicet anashambulia, hata Yanga akishambulia Israel Patrick Mwenda anaenda kupiga cross, au ya Okwasi anaingia ndani anaenda kupiga cross. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi ambayo nafikiri itatupa bato kwenye flanks zote ya Pacome, na sijui kama Beka atamchezesha tena Duchu. Hawezi kumwekea Pacome Duchu kaka, utakuwa unabahatisha. Mwekee Kapombe, acha mtu mzima utu uzima dawa. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Anicet Oura nafikiri bato yake itakuwa kubwa, kwa sababu eneo analocheza Anicet na Yanga pia wana mabeki wazuri kwenye eneo hilo hilo. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwangu mimi naona uzuri wa dabi hii, tuna bato nyingi zitatokea. Kwa mfano, tuna bato ya kwenye flanks zote. Huku anakocheza Shabalala, huku atacheza Boka, Libasege. Huku tuna Anicet Oura against ya Kwasi au Mwenda. Ukihama ukienda upande wa kule kuna Pacome na Shomari Kapombe au Pacome na Duchu. Ukija ubavu wa kushoto, hata hii mechi Mligo wampumzishe, wasimpe lawama. Kibabage either anacheza dhidi ya Maxi au Allan Okello whatever. Lakini bato nyingine iko kwenye washambuliaji, sana sana Mwalimu na Kinabaka. Na lazima Yanga wanamwangalia pia Mwalimu, kwa sababu aliwafunga ile mechi ambayo goli lilikataliwa, yeye ni mchezaji hatari. Lakini kama haitoshi, kuna bato nyingine ya Dube na kina Rushain. Alafu kuna Dube kubwa, kuna bato kubwa iko kwenye midfield hapa. Hapo kuna Damaro Kamara, kuna Duke, alafu kuna Mudathiri, alafu upande wa pili kuna Kagoma, kuna Kante, kuna Chama kwenye hilo eneo. Kuna Neo Maema, kuna Loemba. Kwa hiyo unaona tuna test nyingi, inategemea mwalimu combination ipi kwenye kila timu atataka aje nayo uwanjani. Na nilichopenda kwenye dabi hii, walimu wote wamejiandaa na dabi, kwa sababu niliona kocha wa Simba kwenye mechi ya Yanga, nimemuona Steve Barker, nimeona makocha wa Yanga kwenye mechi ya Simba na Mlandege. Kwa hiyo ile inakupa picha walimu mechi wameichukulia kwa uzito na wanajua maandalizi ya huu mchezo wa kesho una impact kubwa kwenye mechi ya Jumapili. Kwa mfano Simba anajua akifungwa kesho kwenda Jumapili atakuwa kwenye pressure kubwa yeye, kwa sababu ile mechi ya ligi akifungwa, mimi binafsi nafikiri mbio za ubingwa ndo kwa Simba zimeishia hapo. Na Simba naye ikitokea amemfunga Yanga kwenye kombe la Muungano, tunavyoenda Jumapili kwenye mechi ya ligi, Yanga atakuwa kwenye pressure kubwa, kwa sababu akifungwa na Simba gap linarudi kwa alama point 2. Yanga ana mechi na Azam, hatujui mechi itaishaje. Kwa hiyo kiuhalisia mechi hizi za kombe la Muungano zilikuwa ni mechi ambazo zimeziweka Yanga na Simba kwenye maandalizi kujiandaa na mechi zinazokuja.
Hapo hapo nikirejea kwa huyo huyo Anicet Oura, hivi ni sawa kwa winga kuwa mchoyo ama kile ambacho anachokifanya Anicet Oura ni kama kuna wakati mwingine inakuwa ni sababu Simba kukosa yani kushindwa kupata magoli mengi, kwa sababu kumekuwa na lawama, anacheza vizuri lakini kuna wakati Selemani Mwalimu anafungua lakini apitishi ile mipira kwa mshambuliaji. Hii ni sawa?
Changamoto iliyopo na huyu sio kwa Anicet tu. Hii nimeiona kwa wengi. Anicet, nimemwona Libasege, nimemwona Pacome Zouzoua, nimemwona Max Nzengeli, hata Okello juzi kuna kitu alifanya nani. Kuna muda wanachukua mpira, wako kwenye nafasi nzuri, lakini sio ya kufunga, ni ya kutoa pasi kwa wengine. Hawa wachezaji wanaotokea pembeni, kuna muda yeye akili yake inamwambia unapotokea pembeni ukipata nafasi ukaingia, itafute far post au muangalie kipa mchungulie near post. Sasa hii mentality kuna muda hailipi, kwa sababu kuna nyakati kweli mawinga wanakuja na mpira kutokea pembeni, mshambuliaji yuko peke yake, mpigie cross tu in swing aruke nayo. Kwani ile goli la Selemani Mwalimu lilokataliwa mechi ya Yanga kwenye mechi ya ligi ilikuwaje? Loemba amepigiwa pasi ndefu pembeni, kaenda kaminya, kainua macho, kamuona jamaa yupo, kapiga in swing kafunga. Kwa hiyo kuna wakati kweli sio Anicet, sio Pacome, sio Maxi, sio Okello, sio Libasege, wanakuwa na ubinafsi kwamba mimi nikipata space hapa ninapiga, lakini huwa hawajui tu kwamba unapoingia na mpira umetokea pembeni, mabeki huwa wanakuwa na mawazo mawili mawili, huyu atatoa pasi, atatuona tuko weak sehemu gani, tuko dhaifu, atoe pasi au anapiga. Wanakuwa nayo mambo mawili kichwani. Kwa hiyo decision unayofanya kwenye eneo la mwisho ina mata kwenye kuamua matokeo, na hii mawinga wengi imekuwa changamoto, hawajui kuna muda wakati gani upige, wakati gani upasie. Mimi I like mtu mmoja anaitwa Clatous Chota Chama. That guy is so fantastic. He knows when hapa, yani wakati gani napiga, wakati gani napasia. Juzi mechi ya Mlandege, Chama alichukua mpira ule akawa yuko katikati, kalitazama goli la Mlandege. Basi yule mwanamume aliwachuza wale akili kama anataka kupiga, alafu akampenyezea pasi mtu. Anicet Oura akapenyezewa pasi na Chama. Ile inahitaji football intelligence kubwa sana, kujua ni wakati gani nifanye nini. Hapa ni pa kupiga, ni pa kupiga pasi, au natakiwa kuendelea kudribble wanifuate watoe nafasi kwa wachezaji wenzangu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo kuna muda kina Anicet Oura kina Pacome wanakupa, kuna muda hawakupi, wanakuwa binafsi. Kwa hiyo hiyo mimi kwangu ndo naona changamoto.
Nafikiri wewe ni muumini wa kufananisha wachezaji.
Exactly. Mimi kitu hata kifanyike Ulaya huko, kitu kifanyike Ulaya kama Tanzania kimefanyika kama kile, nakwambia hiki amefanya mtu fulani Ulaya siku fulani mechi fulani. Nitakupa mfano. Goli aloasistiwa Dube juzi na Okello kwenye mechi ya Azam. Mtu akagoogle hata YouTube ingia andika mechi ya Manchester United na Leicester City. Riyad Mahrez alitoa assist, na sio ile mechi nyingi Riyad Mahrez anamwekea assist zile Jamie Vardy. Anazunguka nyuma, yani striker anazunguka nyuma mgongo wa beki. Huyu kiungo anakupigia pasi hapa unakutana nayo mbele. Wakaangalia hizo mechi, hayo magoli ya design hiyo, yani unajua, unaona tukio limetokea, hii deja vu imeshawahi kutokea kuna sehemu kama hii, coincidence hivi hivi. Hata ndio maana nakwambia kuna goli alifunga Neo Maema juzi kwenye mechi ya Mlandege. Ni vile tu watu hawapendi kukubali ukweli. Sasa mimi ushabiki huo pia sina. Yale magoli kwani si ndio tulikuwa tunaona wanafunga kina Messi ya kukevu, goalkeeper haruki anabaki tu kama Messi. Haya magoli anafunga Ulaya ya kukevu, ndio maana hata kwenye ligi yetu yale magoli kuyaona ni adimu. Yaani lazima tukubali kuna magoli yanafungwa ya Kiulaya. Kuna goli Libasege aliwafunga wale walikuwa Fountain nafikiri kwa mechi ya ligi kule Arusha. Alifunga goli kama ambalo alifunga David Silva. Alifunga goli zuri kweli. Yaani aliingia ndani akawakusanya akawakusanya alafu akakevu. Yale magoli wanafunga mbele kina David Silva, walikuwa wanafunga kina Arjen Robben. Yaani mtu kwa mfano nikwambia Okello amepiga pasi kama Riyad Mahrez, au nikikwambia Anicet Oura au Pacome ana dribble kama Frank Ribery. Simaanishi na walinganisha kwa ubora, tukio alivyolifanya limefanana. Kwani Mayele hapa sisha kufunga goli la tikitaka? Kwani Ulaya hazifungwi tikitaka? Yaani kwenye mpira yako matukio mengi huwa yanataka kujirudia. Hapo huwa tunaangalia tukio, hatulinganishi daraja la ubora. Labda leo useme Libasege ni kama Ruben. Hapana. Sisi tunasema pale kafanya kama Ruben, kapiga kama fulani pale. Hata mtani si ndio maana tunapeanaga yale majina, Messi au Ronaldo, sio kwamba yule daraja lake ni la Ronaldo au Messi.
Ila kuna vitu huwa anafanya kama Messi au Ronaldo. Kwa hiyo labda nafikiri ni watu tu misconception, wakisikia mtu Ulaya wanapagawa. Lakini hata hapa wako wachezaji wetu wa ndani wanafanya vitu ambavyo ukiviona sasa, hii amefanya kama mtu fulani, amefanya kama Messi hichi kitu. Ile goli la juzi kafungwa kipa wa Mlandege na Maema. Kasimama tu, huwezi kumlaumu, no way, kapigiwa mpira kevu mbali, sana mlaumu goalkeeper. Au goli ambalo walifunga Pacome Zouzoua, walikuwa wanacheza mechi moja Yanga na Ahli. Alisawazisha hapa Benjamin Mkapa. Yes, yale magoli yanafungwa Ulaya, unaambiwa msurprise goalkeeper, piga wakati ambao kipa hategemei kama hapa ndo unapiga. We piga. Kipa kudaka ni ngumu.
Unatuacha na kitu gani leo? Maana JM nao nataka wasikie bwana, mashabiki wa JM News TV wasikie chochote cha mwisho unachotuaga nacho bwana, cha sana.
Leo bwana, mimi nitawaacha. Kuna mkasa mmoja leo nilikuwa nawasimulia watu wa Patrice Evra na Ferguson. Tena nafikiri ya jana ile ndo kali ile. Kuna mechi, kuna kipindi United walikuwa wamesafiri wameenda Sweden, wanaenda kwenye pre-season. Alafu walikuwa kutoka Sweden wanaenda Marekani kumalizia pre-season, wanarudi kwenye ligi. Sasa Evra wakati wako Sweden akapewa taarifa mke wake yuko kwenye wakati ambao sasa ndo anapaswa kujifungua. Yale maji ya uzazi sijui nini wanasema, mke wake kashaanza ku experience. Kwa Evra akamuomba Ferguson, bwana mimi naomba ruhusa niende. Ferguson akamruhusu, akamwambia Evra nenda, familia kwanza. Evra akapanda ndege kutoka Sweden akaruka mpaka Paris nchini Ufaransa. Siku ile ile alofika mke akajifungua, aliyekuwa mke wake yule akajifungua na nini. Evra akafanya kosa la kiufundi. Akavuta waya akampigia Ferguson. "Hey boss, vipi? Ah, mama mtoto wote wako salama, amejifungua salama." Eh, amejifungua salama. Eh boss. Ferguson akamwambia Evra, ndege inakusubiri kesho, unageuza kurudi Sweden pre-season. Evra akamwambia boss, ulinipa siku 4 za mapumziko, mbona tena umegaili? Akamwambia Evra, kesho asubuhi kuna ndege inakuja kukuchukua kutoka Paris, unarudi Sweden kwenye pre-season. Ferguson akakata simu. Evra anakwambia ilimkata. Kesho yake kweli ndege ipo. Evra akapanda ndege akarudi Sweden. Sasa wako kwenye kikao cha wachezaji, wanakaa wanakula nini. Ferguson akamuuliza Evra, hivi mwanao umempa jina gani? Evra akamjibu Ferguson pale pale, hata muda wa kumpa jina sikupata, wewe si umenirudisha hata kabla ya siku 4 kumalizika. Ferguson akakausha. Sasa wakaondoka pale Sweden wakaenda Marekani. Wakati wako kule nyuzi joto zilikuwa inasoma 38 centigrade. Imechezwa mechi Evra dakika kama 35 anasema alianguka chini. Sasa alipoanguka chini, Evra akawa anaonyesha ishara kama daktari aingie uwanjani. Ferguson yule daktari anataka kuingia, Ferguson akamzuia yule daktari. Alafu Evra unajua anasemaje? Evra anakuambia Ferguson alinifanyia hivi. Wewe yani tabaki tafia uwanjani. Na mechi ilivyoisha baadaye Ferguson akamwambia Evra, wewe usije hata siku moja ukanivunjia heshima mbele za watu. Kwa hiyo yani tafsiri yake Fegi ni Evra alijivunja kwa sababu yeye likizo yake alimpunguza kule. Kwa hiyo ikaonekana kama Evra naye kaja kumsusia kocha mechi, baba mimi nimechoka nitoke.
Shukrani sana.
Poa poa.